Lakini ndugu zangu wa Tanzania, wako watu katika taifa letu ambao wao kila siku wamegeuza fursa hii ya kufanya siasa kipindi cha uchaguzi kama uwanja wa kuwadhihaki, kuwatukana na kuwakebehi viongozi wetu. Ninaomba nitumie mkutano huu kumuonya mtu mmoja anaitwa Tundu Lissu. Napenda kuwaonya na vibaraka wengine wanaoungana na huyo, aache mara moja kutumia fursa hii ya uchaguzi mkuu kumtukana Mheshimiwa Rais. Aache mara moja kutumia uchaguzi huu kuleta propaganda chafu ambazo ametumwa na mabeberu. Yeye kama anaamini kwenye ushoga, yeye kama anaamini kwamba unaweza kufanya mapenzi ya jinsia moja au wanaume kwa wanaume kuoana, katiba yetu iko wazi kabisa, inakataa dhambi hii na ni laana mbele za Mwenyezi Mungu. Hatuwezi kukubali masuala ya kijinga kama haya ya kuhubiriwa katika taifa letu. Aende kule alipotoka. Wakati alipoondoka, ndugu zangu wa Tanzania, aliondoka akijua kabisa kwamba hatuwezi kupiga hatua. Aliondoka katika nchi yetu ikiwa ulimwengu wa tatu, amerudi nchi yetu ikiwa ulimwengu wa pili. Aliondoka katika taifa letu akiamini kabisa kwamba zile flyover na interchange zinapatikana Ulaya tu, katika taifa letu haziwezi kujengwa. Amezikuta zimejengwa. Najua amepagawa, anawayawaya, amepwaya, hana sera, yuko katika hali ya taharuki. Kama maendeleo ya taifa hili yanamuuma sana, achukue virago vyake na afungashe na aondoke kimya kimya kama wenzako walimwacha Rais Magufuli katika ulimwengu huu. Wako wenzako wamekubali wazi, wametia mpira kwa pano, wamepumzika, tumewaacha. Usitugawe. Taifa letu lina heshima. Rais Magufuli kwetu sisi vijana ni mtu muhimu sana. Hauwezi ukambeza mtu ambaye katika taifa letu leo hii amefanya mageuzi makubwa. Yako mataifa yanamtamani Rais Magufuli. Tunapenda kutumia mkutano huu, hatutokubali hii dharau tena. Na mimi niseme mamlaka zinazohusika ziwe wazi, zisipendelee. Haiwezekani mtu mmoja akisimama jukwaani kazi yake ni personal attack tu, mtu mmoja tu. Kwa sababu gani? Amwache Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais naye ni binadamu, aende moja kwa moja kwenye kunadi sera. Hatutaki sera matusi hapa. Na mimi niseme, vijana wenzangu mnanisikia Tanzania nzima, tuendelee kuwa watulivu, tuiamini serikali yetu. Sisi vijana wa Chama cha Mapinduzi tumelelewa katika misingi ya kufuata sheria. Sisi vijana wa Chama cha Mapinduzi hatujalelewa katika misingi ya kuvunja sheria. Lakini ndugu zangu wa Tanzania, wako watu katika taifa letu ambao wao kila siku wamegeuza fursa hii ya kufanya siasa kipindi cha uchaguzi kama uwanja wa kuwadhihaki, kuwatukana na kuwakebehi viongozi wetu. Ninaomba nitumie mkutano huu kumuonya mtu mmoja anaitwa Tundu Lissu. Napenda kuwaonya na vibaraka wengine wanaoungana na huyo, aache mara moja kutumia fursa hii ya uchaguzi mkuu kumtukana Mheshimiwa Rais. Aache mara moja kutumia uchaguzi huu kuleta propaganda chafu ambazo ametumwa na mabeberu. Yeye kama anaamini kwenye ushoga, yeye kama anaamini kwamba unaweza kufanya mapenzi ya jinsia moja au wanaume kwa wanaume kuoana, katiba yetu iko wazi kabisa, inakataa dhambi hii na ni laana mbele za Mwenyezi Mungu. Hatuwezi kukubali masuala ya kijinga kama haya ya kuhubiriwa katika taifa letu. Aende kule alipotoka. Wakati alipoondoka, ndugu zangu wa Tanzania, aliondoka akijua kabisa kwamba hatuwezi kupiga hatua. Aliondoka katika nchi yetu ikiwa ulimwengu wa tatu, amerudi nchi yetu ikiwa ulimwengu wa pili. Aliondoka katika taifa letu akiamini kabisa kwamba zile flyover na interchange zinapatikana Ulaya tu, katika taifa letu haziwezi kujengwa. Amezikuta zimejengwa. Najua amepagawa, anawayawaya, amepwaya, hana sera, yuko katika hali ya taharuki. Kama maendeleo ya taifa hili yanamuuma sana, achukue virago vyake na afungashe na aondoke kimya kimya kama wenzako walimwacha Rais Magufuli katika ulimwengu huu. Wako wenzako wamekubali wazi, wametia mpira kwa pano, wamepumzika, tumewaacha. Usitugawe. Taifa letu lina heshima. Rais Magufuli kwetu sisi vijana ni mtu muhimu sana. Hauwezi ukambeza mtu ambaye katika taifa letu leo hii amefanya mageuzi makubwa. Yako mataifa yanamtamani Rais Magufuli. Tunapenda kutumia mkutano huu, hatutokubali hii dharau tena. Na mimi niseme mamlaka zinazohusika ziwe wazi, zisipendelee. Haiwezekani mtu mmoja akisimama jukwaani kazi yake ni personal attack tu, mtu mmoja tu. Kwa sababu gani? Amwache Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais naye ni binadamu.
Aende moja kwa moja kwenye kunadi sera. Hatutaki sera za matusi hapa. Na mimi niseme, vijana wenzangu mnanisikia Tanzania nzima, tuendelee kuwa watulivu, tuiamini serikali yetu. Sisi vijana wa Chama cha Mapinduzi tumelelewa katika misingi ya kufuata sheria. Sisi vijana wa Chama cha Mapinduzi hatujaelewa katika misingi ya kuvunja sheria.